Qiyamul layl ndio hiyo tahajjud.
Ndo tahajjud. Majina tu tofauti.
Ni majina tu. Kwa qiyamul layl ndio hiyo tahajjud.
Ndio.
Ni maana kwenye Qur'ani imekuja katika suratu Al-Isra, na Mwenyezi Mungu anasema wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak, na katika usiku fatahajjat, yani mswali tahajjud.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sana.
Ndio.
Aya nyingine ana yeye amman huwa qanitun ana al-layl, mwenye kusimama usiku kuswali. Kwa hivyo ni majina, lakini kila kitu ni moja.
Moja. Aha, na
Qiyamul layl na tahajjud ni hiyo, kwa sababu anaye amka tahajjud sio asimama kuswali, ama sio?
Ndio. Kweli?
Ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo ni majina, lakini kitu ni kimoja.
Ndio. Kimoja.
Tayib.
Aha, na je, mtu anaruhusiwa tuseme baada ya lishai, yani yeye siku nzima amekuwa on, pia baada ya lishai anaweza kukesha, yani baada ya lishai asilale, yani
Masha. Qiyamul layl inakusudiwa hapa ni ulale.
ni ulale kwanza.
Ulale kidogo alafu unyanyuke.
Alafu sasa ndo. Aha.
Kanu kalila min al-layli ma ya'ti. Sio ile aya.
Ndio.
Wale watu wema wale wachaji Mungu waliopewa zawadi na Mwenyezi Mungu, sifa yao ni sifa gani?
Ndio. Wale wanaoamka usiku.
Wana usingizi wao ni mdogo sana. Kanu kalila min al-layli ma yahjaun, kile walicholala ni kidogo sana, alafu wanafanyaje?
Ndio. Wanaamka.
Wanaamka. Sasa ndio qiyamul layli, unalala alafu unyanyuke uzae.
Aha, lazima ulale ndo. Aha, shukran sana Sheikh wangu.
Inshallah.
Acha tupokee simu hapa. IQRA FM, hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kwenye kipindi cha Tende ya Ramadhani. Una swali gani?
Huyu ni Ramadhan Mbugua.
Naam, karibu sana Ramadhan Mbugwa.
Alhamdulillah, nashukuru.
Naam.
Nilikuwa nataka kuuliza Sheikh, masaa gani nzuri ya hiyo masaa ya usiku kuswali na haraka za kwa ngapi?
Aha, sawa.
Na watu kama si hatujui kuomba na Kiarabu, kama ukiswali tu na Kiswahili, yani kuswali tu, yani kuomba vile utavyoomba kama ombi lako laweza kubalika.
Shukran sana Ramadhan Mbugwa.
Inshallah.
Na Sheikh umepata swali lake hapo.
Lake ndio. Na Sheikh Ramadhani Mbuga, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali lugha zote.
Ndio.
Lugha zote za Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye ametuumbia lugha.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ila katika swala pale, ndani ya swala lugha inayotumika ni ya Kiarabu.
Ni Kiarabu. Ndio.
Lugha ya swala pale katika swala unasoma Qur'ani, lakini baada ya swala anaweza baada ya swala akakaa akaomba lugha dua yoyote, kwa sababu ule usiku ni usiku mtukufu.
Ndio. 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 Ndio.
Almuhimu amenyanyuka.
Ndio.
Amefanyaje?
Amenyanyuka.
Pale akishanyanyuka yeye, maadamu amekaa pale anahesabiwa yeye ni katika waliosimama.
Ndio. Usiku.
Wewe umetukua udhu, umekaa, umeshika Qur'an unasoma, ama umeshika adhkar unaleta, yote ni katika ibada ya usiku.
Ah, sawa kabisa.
Sawa? Ile kwenye swala tu ni Qur'an inatumika na Kiarabu, lakini nje ya swala anaweza kujiombea dua zake kwa lugha yote, ikiwa ni Kikuyu, ikiwa ni Kijaluo, ikiwa ni Kiorma, yoyote ile lugha mwenyewe unaijua, mwambie Mwenyezi Mungu lugha zote ni zake.
Ndio. Ni zako hapo. Wacha tupokee simu nyingine hapa.
Haya, bismillah.
IQRA FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana kwenye kipindi cha Tende ya Ramadhani. Ni nani unapiga ukiwa wapi na swali lako ni?
Ni Harun, shukran. Ni Harun kutoka makutano ya Mwala.
Naam, Harun, karibu sana.
Nauliza hivi,
Ndio.
kwa hii kumi ya mwisho kwenye msikiti hiyo kiamulili wanasoma kwa sauti, na mimi mahali niko mbali na msikiti, naweza soma kwa sauti ama nasoma tu kwa kunyamaza?
Aha, sawa.
Soma kwa kunyamaza, usipige kelele. Maadamu uko nyumbani peke yako, jisomee nyumbani wewe peke yako, jisomee peke yako.
Ndio.
Naam.
Aha, sawa kabisa.
Sawa.
Na pia hapa nani Ramadhan alitangulia kuuliza ni saa gani nzuri ya kuswali kiamu.
Saa kuanzia saa 8 ni nzuri. Saa 8 pale 9 mpaka 10.
Saa 10.
8 9 10.
Raka.
Raka ikiwa wataweza kuswali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema zile qiyamul layl, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yani ni kuanzia raka 11.
Ndio. Ndio.
Sawa? Anapiga raka 8 alafu na raka 3 za witri.
Ndio. Aha.
8 alafu 3 witri.
Witri.
Zinakuwa ngapi yote? 11.
11.
Ndio ni raka 11. Yaani zile qiyamul layl Mtume alikuwa akiswali raka 11.
Kwa hivyo anapiga mbili mbili mbili.
Anapiga mbili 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 mbili, mashallah.
Aha.
Haya.
Sawa kabisa, tupokee simu nyingine hapa. IQRA FM, halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kwenye kipindi cha Tende ya Ramadhani. Ni nani unapiga ukiwa wapi na swali lako ni lipi?
Abu Huraira Githua kutoka Kiambu.
Naam, Abu Huraira Githua, karibu sana. Una swali gani?
Kwanza napongeza kipindi,
Shukran sana.
alafu swali langu,
Ndio.
wakati naamuka usiku
Ndio.
naweza nikawa nachoma ubani.
Sawa kabisa.
Alafu la pili, mimi nilianza kufunga na mwezi wa mataifa.
Ndio.
Sasa naomba kuuliza Sheikh kama naweza nikatafuta Lailatul Qadr leo usiku ama nisubiri hadi kesho inshallah.
Sawa kabisa.
Salam.
Haya, huyu amekuwa Abu Huraira Githua kutoka maeneo ya Kiambu. Anauliza je, anaweza kuchoma ubani?
Naam, bwana Abu Huraira, ubani ni udi, haina wasiwasi kuchoma.
Ndio.
Ubani ni harufu nzuri, udi ni harufu nzuri, kuchoma haina shida.
Ndio. Aha.
Haina shida. Si unachoma tu ubani ama unaweka udi mwenyewe unataka harufu, haina wasiwasi.
Ndio.
Ni kama vile kujifukiza nyumba yako, unaweka ubani, unaweka udi, haina wasiwasi yote, wala haina madhara yoyote, wala hakuna lolote.
Ndio. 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 Ndio.
Umeshaelewa ndugu yangu eh? Kwa hiyo anaweza. Na jambo lingine akasema, je, naweza kuitafuta Lailatul Qadri kuanzia leo?
Ndio, ndio.
Lailatul Qadri haina siku maalum.
Ndio.
Kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka mwisho tunafaa tuitafute nini?
Ndio.
Ila Mtume Muhammad akatuhusia kwamba jaribuni kuitafuta sana kumi la mwisho.
Lailatul Qadr. Ndio. Mwisho. Ndio.
Hii kumi la mwisho ndo Mtume kumbe alikuwa akijitahidi, kwa sababu Lailatul Qadri mara nyingi inapatikana.
Inapatikana.
Kwa hiyo anaweza kuitafuta leo, kesho, kesho kutwa, siku yoyote.
Ndio.
Wewe leo anaweza, kesho anaweza, kesho wote.
Aha, sawa kabisa. Wacha tupokee simu hapa. IQRA FM, halo.
Assalamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni nani unapiga ukiwa wapi na swali lako ni lipi?
Naitwa Fauzia, nikiwa Mlolongo.
Naam, Fauzia kutoka Mlolongo, una swali gani?
Nilikuwa nauliza Sheikh, kuna ile sijda tilawa
Sijitadu tilawa. Ehe.
na ukisoma Quran kuna ile sijda tilawa. Sasa mfano hauko kwenye msaafu, umemaliza kusoma, uko kwenye kitanda ama umekaa. Sasa ikifika ile sijda mpaka uende chini ama waweza tuka, yaani ukafanya hivi.
Mashallah, swala zuri. Hapo hapo ulipokuwa umekaa kitandani unaweza kusujudu. Haina shida ati mpaka uende chini.
Ndio.
Hapo hapo kitandani, madamu ni mahali pasafi pazuri, unaweza kusujudu na ukasujudu tu, haina shida yote.
Na pia tumeona watu wakisoma pia Qur'an katika misikiti, kuna wale ambao wakiipata wanaenda tu moja kwa moja, alafu kuna wengine wanasimama wanafunga safu wanaenda.
Moja kwa moja.
Zote ziko sawa.
Zote ziko sawa.
Aha.
Muhimu ni sijda.
Muhimu ni sijda.
Muhimu usujudie Mungu, usisujudie mtu mwingine.
Ndio. Sawa, kupitia ujumbe hapa Abdalla Kasia anasema asalamu alaikum.
Asante.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona time.
Anasema kuna sura maalum ya kusoma wakati huo ama sura yote ni sawa?
Naam habibi.
Anauliza kama kuna sura yoyote.
Sura zozote ni sawa, Qur'ani yote unaweza kusoma sura utakayo katika kwenye Qiyamul Layl, Qul Allahu, sura utakayo zote ni Qur'ani na yote ni maneno ya nani?
Ndio. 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 Ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Khalas, alhamdulillah.
Aya basi, ili swali la mwisho basi shaka wangu ndio.
Haya.
Anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Radio Iqra. Nauliza siku ya Lailatul Qadr ni gani na yatafutwa vipi? Shukran. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Laila tayari tumejibu swala hili.
Ndio, ndio.
Lailatul Qadr tunaweza tumesema Ramadhani mzima tunafaa tuitafute Lailatul Qadr.
Ndio.
Lakini kumi la mwisho ndio Mtume Muhammad akatuambia tuitafute sana.
Ndio.
Kumi la mwisho. Tena sana ile siku za witri, yani tarehe 21, sawa?
Ndio. Ndio.
Tarehe 23, 20 na ngapi nyingine?
23.
25, nyingine 27, 29.
25, 27, 29.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Hapo ndo Mtume anasema hizo tafuteni sana hapo.
Ndio.
Nafikiri atakuwa ameipata jawabu.
Atakuwa ameipata.
Ama sio habibi?
Kweli kabisa, lakini naona tutakualika tena kwenye kipindi kingine ili uendelee.
Itabidi inshallah. Asante sana. Inshallah na nawashukuruni kwanza nyote.
Naam.
Nakishukuru kipindi chetu Tatende hiki, na washukuru pia wewe unakipeleka, Mungu akubariki akuhifadhi.
Sana. Ndio.
Sijui ushaoa ama bado?
Amin, amin, amin. Bado nipigie dua.
Basi Mungu akubarikie inshallah, akujalie mke wa kheri, mke mzuri wa dini inshallah, mke ambaye atakupa nguvu muamke usiku mswali.
Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Kweli kabisa, amin, amin.
Sawa, yani muamshane usiku kiamuleni, ndio ninakuombea inshallah.
Ndio, ndio. Amin.
Na Mwenyezi Mungu ambarikie mzee wetu mwenye kuendesha chaneli kama hii, mzee wetu Sheikh Salim, Mungu ambarikie, amfungulie zaidi, amhifadhi.
Ndio. Amin, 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 amin.
Na wote inshallah madirekta na wote Mwenyezi Mungu awabarikie, na Mwenyezi Mungu atujalie sote na wasikilizaji wanaofuatilia kipindi kama hiki, Mwenyezi Mungu awabariki, wazidi kufuatilia kwa sababu wanapata elimu kubwa sana, na Mwenyezi Mungu awape mahaba kabisa kupenda dini yao, na Mwenyezi Mungu atujalie, atutakabalie saumu zetu.
Muhimu sana wasikilizaji. Ndio, ndio. Amin, amin. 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 Amin.
Tumefunga Ramadhani, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe makubuli inshallah.
Ndio. Amin.
Kesho siku ya Kiyama tupewe Jannatul Firdaus, kwamba hii ni saumu yenu na pepo yenu ni hii hapa, Rayani, mlango uko wazi, ingieni.
Amin.
Mwenyezi Mungu atujalie sote tuingie peponi inshallah, na atujalie tuipate Lailatul Amin, amin, amin.
Amin. Qadir. Amin, amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo amekuwa Sheikh wetu Sheikh Muhammad Kusoma hapo akitupambia kipindi cha siku ya leo cha tende ya Ramadhani, ikiwa ni siku ya 20 Machi sawia na siku ya 19 Ramadhani mwaka 1440 na 1400 1446. Naam, iko kipindi chenye kufana sana. Natumai kwamba wewe msikilizaji umeweza kufaidika sana kutokana na kipindi cha siku ya leo. Na kwa sasa tutakuwa tu tukirudi kwenye vipindi vyetu vya kawaida. Kwa sasa tutakuwa tukipisha kipindi cha Salam tukiwa naye Samir Hassan na Abdalla Khamis. Usikwende mbali, endelea kutegea IQRA FM 95.0. Nimekuwa wako Abdul Hamid Suleiman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadhan Karim.